Tunawaacha watoto wakati mwingine wenyewe au na wasaidizi nyumbani. Na mara kadhaa tumepokea miito iliyoripotiwa vituoni ikihusisha kwanza ni viberiti, yani watoto wanachezea viberiti na hatimaye inaanzisha moto unakuwa na kusababisha madhara kwao na vinavyowazunguka. Lakini wakati mwingine pia watoto wamekuwa na tabia ya kuchezea vifaa vya umeme. Hii pia imekuwa ni sehemu ya vyanzo vya moto na watoto wanakuwa katika hatari zaidi. Lakini eneo jingine ni la jikoni. Tunafahamu sote ni kwamba jikoni ni sehemu ambazo tunafanya shughuli mbalimbali za mapishi na moto ulio salama huwa tunauanzisha kule kwa ajili tu kwa shughuli zile za mapishi. Lakini kwa hiyo unakuta watoto wanapokwenda wanachezea aidha ni beriti eneo hilo au ni mtungi wa gesi, basi wanajiweka katika hatari zaidi. Sasa kwa kuanza tuzungumzie tu kuhusiana na watoto kuchezea viberiti. Kuna wakati yapo matukio yameripotiwa kituoni na kuhusisha watoto kuchezea viberiti na kupelekea moto na uharibifu wa mali na maeneo machache vifo viliweza kuripotiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama jamii au kama familia, vifaa hivi ambavyo tunaona kwamba ni salama kwa matumizi, lakini vikitumika vibaya vinaweza kusababisha madhara, basi ni muhimu sana tukahakikisha kwamba tunaviweka mbali na watoto ili isiwe rahisi kuweza kuvichukua na kuweza kuanzisha moto. Namna ya uwekaji wa hivi viberiti, uwekaji wake na uhifadhi inaweza kutofautiana kati ya eneo moja na eneo jingine. Sisi kama wanafamilia tunafahamu wazi kwamba kifaa hiki au kiberiti ukikiweka katika eneo fulani, basi si rahisi sana kwa mtoto kuweza kukichukua na kuweza kusababisha moto. Katika hatua za ukuaji wa watoto, zipo hatua ambao vitu wa watoto wanajifunza vile ambavyo ya kila kitu ana hata acha kushika, atajifunza hiki, atashika hiki, atashika kile, katika hali tu ya kujifunza kama mtoto. Lakini bila kujua kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya vinaweza vikasababisha madhara, na kuna vile ambavyo mtoto anavifanya vinaweza vikawa na faida. Kwa mfano, mtoto anaweza akajifunza kuimba, jambo jema. Mtoto anaweza akajifunza kuchora, lakini linapokuja sasa swala la kuwasha kiberiti, akawasha godoro au kochi pale nyumbani, au akichezea mtungi wa gesi, hapo tunasema anajiweka katika hatari zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu tukaviweka mbali ili kuweza kuepusha madhara. Lakini eneo jingine ni kuhusiana na watoto kuchezea vifaa vya umeme. Kumekuwepo na matukio ambayo yamehusisha watoto kuchezea hivi vifaa vya umeme nyumbani, jambo ambalo unakuta kuna baadhi ya kaya au familia unakuta ili awashe taa unakuta hakuna ile switch, yaani anagusanisha waya alafu taa inawaka. Ili